Welcome back and thank you for staying with me. Moving forward with our news outlook at 1. Bungoma County and national government have been urged to help street children in Bungoma to get alternative homes, as most of them have lived in the streets for more than 10 years. This is according to leaders of one group of women who ran for different positions in the last general election but failed, who came together to help the children by giving them food.
Mahali penye imetoka iweze kurudi, na kuna wale wadogo wetu ambao pia wanaweza enda shule. Kama mnaweza kuwa na pia na usaidizi wa kuwasaidia waende wakasoma, pia Mungu anaweza wabariki. Pia kuna wale wakubwa wenye sisi tunaweza fanya makazi. Kuna wenye tunaweza, mimi kwa mfano mimi naweza shona viatu, mimi najua kushona viatu. Na pia kuna wachezaji wa mpira, na pia kuna wenye wanaweza endesha baiskeli, na kuna wenye wanaweza endesha troli. Pia kuna wale wa kuendesha mkokoteni hivyo.
Watoto wengine wana nia ya kurudi shule, kuna wengine haswa wanataka kurudi nyumbani, na labda walikuwa na hali ile yenye ya kutoelewana na wazazi, na inastahili sisi kama wamama, kama county government ya Bungoma tufikie hao wazazi, tuwaongeleshe wapate kuchukua hao watoto washughulikie, wawarudishe shule. Tutaweza kufikia county government, tuongee nao, haswa children's department pia tuongee nao, tuambie maslahi ya hawa watoto vile wanakaa, na tunapofanya hivyo tutapata suluhisho. Tutawaongelesha hawa watoto wanatakana watoke hapa street. Na tulikuwa na kitu kama rescue center, tulikuwa tuna county government ilikuwa naongelea juu ya rescue center. Hawa watoto hawangekuwa hapa.
Tuliamua sisi wote hapa tulisimama, wengine walisimama kama women reps, kama mimi nilisimama women rep Busia County, kuna wale walisimama kama MCAs, kuna wale walisimama kama MPs. So lengo letu tulisema, tulikuwa na nia kwa kusimama hizo vitu, tulikuwa na nia kuendelea na uongozi wetu kusaidia communities zetu, na tulisema ku lose campaign does not end our leadership. Tukasema tuendeleshe tu.
Kwa majina naitwa Elizabeth Murunga Situma. I vied as an MCA and we are still pushing on. Sisi tutasema kuwa wale ambao walipita wako kwa viti. We are not fighting anybody. We are just working together. We are still politicians and we need also to support our community.